Kama kuna lugha inaniuzi kichefuchefu kinatakia kutapika. Nasikia na malokole na machale. Yaani nilikuja bodaboda wakati nataka kupanda, yani machale akaniambia usipande. Eti ana machale. Acha ujinga, tuna machale. Tunaloa Bwana anasema, tunaloa Bwana anakataza, tunaloa Bwana anaelekeza. Jamani, amina, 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 amina. Machale. Taka kula hivi, machale akaniambia usile leo, funga, hata kama funga ugali. Basi ofisini wote wakaalisha na machale. Machale ya mjomba wako. Machale ni mizimu. Walio na roho wanasema huyo ni Bwana. Roho anasema huyo anasema. Jamani, amina. Roho ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninazo shukrani nyingi mbele za Mungu na mbele ya madhabahu hii. Mimi nina mtoto wangu anakaa Mbeya kwa bibi yake. Nilipigiwa simu siku moja, akajitambulisha huyo mtu kwamba yeye ni Msamaria mwema. Nikajua hawa ni matapeli. Nikapigiwa simu ya pili, akijitambulisha kwamba yeye ni nesi. Nikamwambia mtoto wangu ameletwa pale mahututi, hajitambui, lakini walipompa dripu akaamka kwaye, akamwambia una mtu yote mwenye namba unakumbuka kichwani? Akampa namba za kwangu. Kwa nikamwambia ni kweli mwanangu. Nikafanya mawasiliano nyumbani, maana haishi nyumbani kwetu, anaishi kwingine, sijui anaenda kutafuta maisha huko Ipinda sijui. Kwa mkakangu akamfuata kule kumleta nyumbani, hali ni mbaya, wamempeleka hospitali, wanasema hali ni mbaya. Nikafanya safari hapa kwenda nyumbani. Jamani, nilipofika sikuamini. Nikimwangalia nilijua tu muda wote, dakika chache tu anaondoka anakufa. Akili ilipotea kwa hali niliyokuwa ninamwangalia. Nilipoamka kesho, mtu akatokea huko akaja anasema hivi, huyu mwanao kwa kuwa alikuwa kera kule, labda alitembea na mume wa mtu atakuwa amerogwa. Nikamwambia atapona kwa jina la Yesu. Lakini najipa matumaini tu, ila kwa kumwangalia hivi hapana, haiwezekani. Pale pale Roho Mtakatifu akaniambia nenda kanisani. Nikaenda kanisani kwetu. Nikamwambia mzee mchungaji alikuwa Dodoma kwenye mafunzo, kwa nikamwambia wazee wa kanisa wakaja nyumbani, tukaomba pamoja na wao. Siku ya tatu nikaona hii, Mungu akaniambia nenda naye hospitali. Lakini ametoka hospitali nyingine, mimi nikampeleka hospitali nyingine. Nilipofika kule wakampokea, kila wakipima, wakichoma sindano hamna mshipa, kila wakichoma sindano mshipa hamna. Baadaye ikapatikana, wakamwambia mama damu iko ndogo, iko 3 na natakiwa wachangiaji. Nikashukuru, akaendelea na tiba. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mungu akaniletea mwili wa mwanangu kwamba ameshapona.
Fupishe kidogo.
Nikamshukuru Mungu, nikamwambia mama, mama mwanangu amepona, maana Mungu ameniletea picha ya mwanangu. Mama akasema hivyo hivyo, lakini mimi nimekwambia wakatengeneze nyumbani kule, huyu hawezi kupona. Mimi nikaendelea kumtia moyo. Siku ya sita, ya saba mwanangu akanyenyuka akakaa. Siku ya 8 akatembea.
Haleluya. Haleluya.
Nikamwomba daktari, daktari naomba niruhusu nirudi nyumbani. Akamwambia mama siwezi kurudi. Nikamwambia hapana, mimi mwanangu ameshapona. Kweli tuliruhusiwa tukarudi nyumbani mpaka siku ya 14 mwanangu akawa mzima, nikaondoka nikaja huku, na sasa napigiwa simu mwanangu ana uwezo wa kupika na kufua.
Amen.
Namshukuru Mungu, nashukuru maombi ya watakatifu wote.
Amen. Asante sana. Asante sana. Asante. Jamani, Bwana ametenda mambo makubwa sana. Naomba sasa tuwaunge mkono. Mungu anapowatendea wenzetu amelitendea kanisa. Jamani, amina. Sisi wote ni mwili wa Kristo, ni viungo katika mwili wa Kristo. Naomba sasa uje hapa mbele uweze pia kumshukuru Mungu pamoja na wao kwa sadaka yako.
Makofi wakati akija hapa kuendelea na kile ambacho Bwana amekiweka. Karibu sana.
Amen. Ongeza makofi wakati baba yetu anashuka pale. Amen. Amen. Asante sana baba, nakushukuru pamoja na mama kwa nafasi hii ya kipekee sana. Na kabla sijaendelea, naomba nikuletee mke wangu mzuri aje kusalimu, aombe kwa ajili ya neno, alafu tuendelee.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tazama Bwana, watoto wako tuko mbele yako tayari kusikia kutoka kwako. Tunakualika Roho Mtakatifu ukatawale mahali hapa, ukamhudumie kila mmoja mmoja aliyekuja kusikia kutoka kwako. Tunakualika wewe ambaye ni Bwana wa kanisa, wewe ujuaye mahitaji ya kila mtu aliyeko hapa. Bwana, kila mmoja akapate sehemu yake kutokana na neno utakalo kwenda kutuhudumia. Kipekee namleta mtumishi wako ambaye Bwana umemnyoshea fimbo kwa siku ya leo ili aweze kusimama. Roho Mtakatifu ukamtumie kama upendavyo, ukamtumie si kama jana wala juzi, wala si kama wakati mwingine wowote, bali ukamtumie maalum kwa ajili ya siku ya leo sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Asante sana. Na tasema kwa dakika chache kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nitakuwa naongea kazi zake, lakini kazi moja tu leo. Naomba tufungue Biblia zetu, nikupe kwanza andiko la somo. Tutasoma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 10, mstari wake wa kwanza na mstari wake wa 6. Biblia inasema maneno haya: ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, yani Sauli sasa, akayamimina kichwani pake nani? Sauli. Akambusu huyu mtu anaitwa Sauli, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe juu ya urithi wake. Kisha hii itakuwa ishara ya kwamba Bwana amekutia mafuta uwe mkuu kwa warithi wake. Namba 6, Biblia inasema na roho ya Bwana, ishara ya kwamba umetiwa mafuta, ishara ya kwamba una roho wa Bwana, ishara ya kwamba umepata upendeleo. Anasema na roho ya Bwana, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Nasema pale, kama unaandika ile kazi ya Roho Mtakatifu, usipate kuandika kazi, andika kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Kugeuzwa, unaweza ukanisaidia kunogesha ujumbe wangu, ukageukia wakulia, kama wakulia hakuelewi, unageuka wa kushoto, mwambie na kuombea leo ugeuzwe uwe mtu mwingine. Kama na tabasamu unaishia pale, kama haja tabasamu geuka kushoto, mwambie na kuombea ugeuzwe uwe mtu mwingine. Wote wamenuna, geuka nyuma, mwambie Swaiba na kuombea ugeuzwe uwe mtu mwingine. Wa nyuma amegoma, amka njoo nipe mkono niambie na mimi na kuombea mhubiri, na wewe ugeuzwe uwe mtu mwingine katika jina la Yesu ali hai. Jamani, amina. Wa kulia katabasamu, wa kushoto katabasamu, wa nyuma katabasamu. Basi tumpe Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu ali hai. Kusudi kubwa la ujumbe huu ni kwamba Mungu akanigeuze, akakugeuze leo baada ya ibada hii, akakugeuze. Kusudi lake Bwana akageuze roho yako, akageuze moyo wako, akageuze mtazamo wako, akageuze utendaji wako, akageuze bidii yako kwa Bwana ali hai. Kama ilikuwa ndogo iwe juu, Akageuze utoaji wako, kama ulikuwa kiduchu ukapande pale. Akageuze maombi yako, kama ilikuwa kidogo basi akapande. Akageuze mifungo yako, kama ulikuwa unafunga mpaka usikie tangazo hapa, Baba Askofu Dr. Muicha anatangaza au mzee kiongozi anatangaza, baada ya somo hili Mungu akakugeuze, uanze kujiwekea ratiba na Mungu ali hai, ukaanze kufunga mwenyewe. Utasema Jumatano nitakuwa na Bwana we mwenyewe, Ijumaa nitajitoa kwa ajili yako, Jumamosi nitaomba kwa ajili ya kanisa, taongeza na Jumapili sitakunywa chai wala kunywa uji, lakini nitaikamata madhabahu, nitaomba mpaka baada ya ibada ya kwanza, hapo nitakunywa kitu, hapo nitakula. Jamani amina, jamani amina. Kwa hiyo kusudi lake Mungu akakugeuze, anigeuze, tuwe mtu mwingine leo. Jamani amina, tuwe watu wengine. Na nimeruka maandiko yale nimesoma. Biblia inasema unaposhuka kwa mtiririko mzuri, Nabii Samuel akamwambia Sauli, mambo haya yatatokea leo, yatakupata yote leo. Tamani nisome hilo andiko. Yote yatatokea leo. Jamani amina, yote yatatokea leo. Ndio maana nasema kugeuzwa leo, sisemi baada ya wiki chache. Mstari wa pili ule nimeuluka, lakini nataka niuguse. Anasema utakapoondoka kwangu leo. Sasa sisemi kwangu, utakapoondoka kwenye madhabahu hii leo, utakapoondoka kwenye madhabahu hii leo, yote yakatimizwe. Jamani amina, jamani amina, jamani amina, yote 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 yakatimizwe. Na maandiko haya nimesoma yanaongelea, japo si kwa kina, lakini naenda na wewe taratibu, naomba unisikilize. Yanaongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu, japo ilikuwa kwa picha sana. Inasema hiyo ni habari ya wito Mungu wakati anamuita Sauli mtumishi wake, mfalme wa kwanza wa taifa zuri la Israeli. Wakati anamuita Sauli, amejipatia mtu wake, lakini nasema siwezi kukuachia ukaende kutawala watu wangu bila kugeuzwa kuwa na mtazamo wangu, bila kugeuzwa kuwa na roho yangu, bila kugeuzwa kuwa na vitu vyangu mwenyewe Sauli. Kwa hiyo kabla sijakupa ofisi na kuwa mfalme, kabla sijakupa heshima, lazima kwanza utiwe mafuta. Akatiwa mafuta Sauli. Mafuta kwa Agano la Kale ilikuwa inawakilisha moja kati ya ishara ya nguvu au ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa sasa kanisa hili tulopo, au kanisa la Agano Jipya, ambalo kanisa lenyewe la Kristo tunaposema leo lilizaliwa katika siku ya Pentekoste. Kwa kusema kirahisi, kanisa letu, kanisa la Mungu duniani, Universal Church, ni kanisa la Kipentekoste. Nisaidie kusema amina. Ni kanisa la Kipentekoste. Na sisi kama kanisa la mahali pamoja, yani local church, ni kanisa la Kipentekoste, kanisa ambalo lilizaliwa na Roho Mtakatifu. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kanisa lilizaliwa pale kwa mara ya kwanza. Aliyelizaa kanisa alikuwa anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye na yeye leo tunamtaka tugeuze, atuzae upya. Jamani amina. Kwa hiyo Roho wa Bwana akalizaa kanisa. Alivyolizaa kanisa, Biblia inasema akalizindua, akatokea ndimi kama ndimi za moto, akaliweka wakfu, akalizindua. Ndio maana ishara ile ya kwa ndimi za moto ikutokea tena. Leo tutanena, tutajazwa, lakini hakuna ishara ya moto itatokea. Alikuwa analiweka wakfu kanisa lake, alikuwa analisimika, alikuwa analisimamisha kanisa la Mungu lenye uweza na mamlaka. Nisikilize vizuri, kanisa hili la Kipentekoste limekuzwa na Bwana ali hai, linakuzwa na Roho Mtakatifu, linatunzwa na Roho Mtakatifu, linalishwa na Roho Mtakatifu, linalindwa na Roho Mtakatifu. Kanisa hili tangia karne ya kwanza, wakati Yesu ameondoka, mitume wanajazwa na watu wengine wanajazwa, lilipitia kwenye shida, kwenye mateso, waliinuka watawala wakataka kulifuta kanisa. Nataka nikwambie, Roho Bwana amelisimamisha. Hata leo kanisa halijaondoka, bado lipo hai. Kanisa ni nani? Kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe. Nataka nitangaze kwenye madhabahu hii takatifu, hautaondolewa, Hautaondoka kwa kifo, hautaondoka kwa ajali, hautaondoka kwa ugonjwa, hautaondoka maskini, hautaondoka hoihai kwenye madhabahu hii. Kama ishivyo Jehova aliye hai, kama ishivyo Roho Bwana aliyelizindua kanisa, leo atakubadilishia, atakugeuza. Ndio maana kusudi Bwana akugeuze, atugeuze, alafu tuone uzuri wa Bwana. Jamani, amina. Roho Mtakatifu ni nani? Niseme na watakatifu hawa kwa dakika chache, japo kwa dakika 5. Roho Mtakatifu, ili tumuelewe, najua kuna wengine wameokoka, wametokea dini za Kiislamu, hawaamini kabisa hata tukisema Utatu Mtakatifu. Angalau wengine wa Anglikana wanaelewa habari ya Utatu Mtakatifu, waliotoka Roma wanaelewa kidogo habari ya Utatu Mtakatifu, ili tuende nao sawa. Roho Mtakatifu, kabla sijakuambia ni nani, nataka nikujengee shauku na hamu, kwa kuwa kanisa lizinduliwe na Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu natakiwa uwe nacho katika dunia hii kabla Yesu hajaja, atalinyakua kanisa ambalo limejaa Roho Mtakatifu. Tutajuaje kwamba keo Yesu anakuja? Roho Mtakatifu aliye ndani yetu atatuambia kwamba hii ni parapanda. Atasema na sisi ya kwamba sasa Baba anakuja kutuchukua tena. Nisikilize watu wa Mungu tuliokoka hivi karibuni na kwa zamani, watakaonyakuliwa antena yao ni Roho wa Bwana. Asiye na Roho wa Bwana atashangaa watu wameondoka, atashangaa amelala na mke wake, anasema mke wangu yuko wapi? Atatoka kumtafuta sokoni, atapiga simu yake mna anapokea. Watatangaza kwenye TV, kanisa la Kipentekoste, kanisa la Roho Bwana limenyakuliwa. Na kuombea uliokoka hivi karibuni, kama kuna kitu cha kutamani, Yesu atakuja tena. Aliondoka, atakuja tena. Yesu sio mwanadamu adanganye. Alisema mengi yametokea, najua atakuja. Wengine wamedhihaki, Mungu wenu amedanganya, hawezi kurudi. Na kutangazia Yesu atarudi. Yesu anarudi, yuko karibuni, atalinyakua kanisa lililojazwa na nguvu za Roho Bwana. Jamani, amina. Kosa pesa, ila lazima utakuwa nazo akiwa Roho Mtakatifu ndani yako. Kosa vyote, kuwa na Roho Mtakatifu. Kama una maono ya kwenda kukaa na Yesu siku moja, huyo uliokoka ukamfuata, wengine mmemfuata kwa imani, wengine mlikuwa mnaumwa mmeponywa, nasema Yesu ni mzuri, lakini tukamuone kabisa life. Biblia inasema tutamuona miili yetu ikisha kubadilishwa, tukitoa kuharibika, tukipewa mwili mzuri, tutafanana naye. Atatuonesha alama. Mwimbaji wa tenzi anaimba, nikifika kule juu nataka nikuone kwanza, nimuone kwanza Bwana mabwana. Sawa kina Elia wapo, sawa kina Yakobo wapo, wakina Musa wapo, nikifika sitamani kuwaona wao, nataka nimuone Yesu aliyetufia, Yesu wa msalaba ambaye hajatuacha yatima, akamtuma na Roho Mtakatifu. Nataka kumuona kwanza, sitampapasa ila nitamuona, nitamuona akiwa na utukufu wake, akiwa na mng'ao. Biblia inasema kwenye ule mji hakuna jua, hatuhitaji taa, hatuhitaji chemli, tutakuwa na Yesu mwana wa utukufu. Mwandishi wa Ibrania anamsifia, anasema yeye aliye radiance of his glory, aliye mng'ao wa utukufu. Tutamuona Yesu. Hatutahitaji TANESCO tena, TANESCO ni hapa. Hatutahitaji sola. Yesu atang'aa, atakuwa kama jua la haki. Na Biblia inasema waliokuwa waaminifu hapa, waliojawa na Roho wa Bwana, walioongoza wengine, wakina mzee Muiche, na watang'aa. Na kuombea na wewe, yuko Bwana. Haleluya. Kabla hajaja atachukua walio na Roho wa Bwana, atachukua waliojaa. Jamani, amina. Roho Mtakatifu ni Mungu.
Halisi. Mbona umeanza na nafsi tatu? Ni kweli. Ili unanifuata vizuri ndugu yangu na mtakatifu. Acha nianze na hiyo basi. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tukisema ni nafsi ya tatu, haina maana ya kwamba Roho Mtakatifu ana upako kidogo sana. Mungu yuko pale na mamlaka, Yesu anafuata, alafu yeye ana mamlaka kiduchu. Ni nafsi ya tatu. Mungu naye ni nafsi. Yesu alikuwa nafsi, tukauona uzuri wake akiwa duniani, akaondoka tena akasema siliachi kanisa langu peke yake, namletea Roho Mtakatifu. Kwa sasa tuko na Roho wa Bwana, jamani, amina. Kwa kuwa tuko na Roho wa Bwana, naye ni nafsi. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwani Mungu sio nafsi? Mungu achukii. Mungu achukii. Mungu hapati hasira. Roho Mtakatifu ni nafsi. Sasa niende tu haraka, kama nilivyokuambia kuna mara nataka nikae. Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi halisi. Kwa nini ni nafsi? Kwa sababu ina mambo makubwa matatu, niongee kidogo sana. Jambo la kwanza ni nafsi kwa sababu yeye ni nafsi. Kwa sababu kwa nini ni nafsi? Nifuate vizuri. Ana akili. Nafsi ina akili. Hata chizi ana nafsi, ana akili. Sema sio timamu lakini anazo. Madokta si mnanisaidia hapa? Madokta mpo eh? Chizi naye si ana akili. Madokta wako wapi hapo? Dr. Rebecca huko. Chizi ana akili ila zimevurugika, Okay. Ana akili ila sio timamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi kwa sababu ana akili. Soma kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 14. Ina akili. Nafsi ana akili. Anaweza kufanya upelelezi, anachunguza mpaka mafumbo ya ndani ya mwanadamu. Yaani hapo ulipokaa, Roho wa Bwana amekaa hapo, anakukagua. Yaani anakukagua na akili. Anajua huyu jamaa yuko hapa au anawaza maharage kule nyumbani. Huyu yuko hapa au anawaza atakula nini. Ana akili. Ndio maana tunaposema amka, sogea mbele tujae, yuko hapa akujaze. Ana akili. Na mwingine moyo wako hauko hata hapa. Kwa kuwa sisi hatuna akili kama zake, tunaweka tu mikono. Pokea, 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 pokea hata dakika 20. Ile anakuona hauhitaji kujaa, wewe hauko hapa. Anaruka, anaenda kwa mwingine, anagusa kidogo kajaa, ananena. Hujawahi kuona? Unapita 20, 17 au watano wananena, wamekutana na Bwana, wengine wako macho makavu. Roho ana akili. Anachunguza, anaona. Jamani amina. Jamani amina. Naomba yafuatayo nisikupatie maandiko. Somo langu kumbuka, Baba naomba hawa waongofu wapya kesho Jumatatu nitaendelea na hili somo kwa kina, tutadadavua kesho Jumatatu. Jamani amina. Kesho Jumatatu tunaanza kudadavua kwa kina. Kwa naomba tu nisikilize nikiwa natoa utangulizi. Namba 2, kwa nini nafsi? Kwa sababu ana utashi, yani ana maamuzi, anaweza kufanya maamuzi. Wewe ni nafsi. Wewe mshirika mwenzangu ni nafsi. Una maamuzi. Ndio maana umekuja kanisani. Yaani uliamua. Kuna wengine waliamua maombi siendi. Ngoja ngoja kwanza, ngoja ngoja kwanza. Hata Sunday school siendi. Ngoja ishe. Ngoja ishe. Wakiwa wamechanganyika kile kwa hekima naingia. Maamuzi. Kuna wengine wameamua. Japo Bwana ataingilia, atatugeuza mioyo. Sadaka leo unatoa 300. Yesu ataingilia, nimekuombea kwa jina la Yesu ali hai. Bwana aingilie maamuzi yako akugeuze kwa jina la Yesu ali hai. Jamani amina. Ana maamuzi. Lakini namba 3, ana hisia. Hapa ndio napapenda kuliko pote. Ana hisia. Emotions. Ana hisia Roho wa Bwana, nafsi. Wewe una hisia. Nani hauhisi kupendwa hapa? Hebu simama tukuombee maombi maalum. Nani hujisikii kufurahi? Yaani wewe ni kununa tu. Chereko itokee, ule ubwabwa, ule pilau, iwe kitimoto, iwe ndizi rosti.
Upandishwe ndege, utembee kwa mguu, wewe ni kununa tu. Simama tukuombee. Lazima una hisia. Kuna watu hawajui kushukuru, hawajui kucheka sana, lakini utakuta akifanyiwa mema tu, hata angalau anatabasamu kwa mbali, tunajua jamaa litakuwa limefurahi. Tutajua huyu yuko na sisi, huyu kafurahi. Wengine tunacheka mpaka tunagonga. Hey. Ana hisia. Kama ni vile basi Roho Mtakatifu naye anafurahi. Sikia Nehemia 8:10 anasema, the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ndiye nguvu yangu. Roho kuna wakati anafurahi. Ukiwahi ibada anafurahi. Anacheka kule ndani. Anasema leo umenipa raha mwanangu. Ukiwahi ibada anafurahi. Ukiwahi maombi anafurahi. Ukitoa vizuri anafurahi. Mpaka anagonga na Yesu na Baba anafurahi. Ukiwazawaza mambo ya Bwana anafurahi. Ukiwaza maendeleo ya kanisa, sijatoa tangu mwezi wa kwanza, akiona unawaza anafurahi. Roho anafurahi. Jamani, amina. Mwandishi Luka, Dr. Luka, kuna Injili ya Luka anasema hivi, sura ya 15 usiandike. Anasema amjui ya kwamba ni furaha iliyo kubwa mwenye dhambi mmoja anapookoka. Wewe usiku unaokoka, mbingu ilifurahi. Ulipozaliwa haikufurahi. Ulipojikata haikufurahi. Ulipomaliza shule haikufurahi. Siku naokoka, mbingu ilifurahi. Roho akacheka, Bwana akacheka, Yesu akagonga. Oh, kuna mtu Mbagala ameokoka. Kuokoka kwako Yesu anafurahi, Roho anafurahi. Unapoendelea na wokovu, Roho anafurahi. Ukitaka kurudi nyuma, Roho anaumia. Sikia namba 2, kwa nini anahisia? Anahuzunika. Ukifanya vibaya anahuzunika, anahuzunika. Mwandishi Mtume Paulo Efeso 4:30 anasema msimhuzunishe Roho wa Bwana, waga anahuzunika. Kuna wakati anakwambia hata hapa anakunongoneza, mbona tunataka tutoe mwisho? Kwa nini Mungu anataka akugeuze? Mungu yuko hapa akugeuze, anataka utoe vizuri, asihuzunike. Kuna wakati unatoa hivi, okay, nifanye mfano, asante Roho Mtakatifu. Kuna wakati unaahidi changizo hapa, unasema mimi nitatoa kwa moyo wako, kwa maamuzi yako, nitatoa 100,000 kwa nyumba ya mchungaji, 100,000 kwa ujenzi. Unamwambia Bwana, sikuhuzunishi, mimi ni kamanda, nitazitoa moja kwa mpigo pwa. Hela ina kanuni yake, sifundishi hela leo. Ina kanuni yake. Hela ina kanuni yake. Ukiwa kwenye mwili huu nakwambia hujajaa roho. Hela ina tabia ya kuuma. Hela itakagi kutoka. Hujawahi kuona? Unaweza kuona mtu ana milioni 7 alafu akala ugali na chumvi, haitakagi kutoka. Yaani ndio hela ilivyo. Sasa ukiweka na ubahili na ucho, ukiweka na jitu choyo, ndio balaa. Ndani na 700,000, lakini anamwambia mke wake, Mungu atatutokea. Ni roho ile ya hela. Ila hapa ikutoke kwa jina la Yesu ali hai. Ni roho. Jamani, amina. Lakini nao roho mwenyewe kama nafsi waga na tabia ya kuzima. Hii ni mbaya hii. Anazima. Sasa anakuambia mwanangu utaweza. Utaweza. Utaweza, utaweza. Utaweza, uwezi, nitaweza. Anazima. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Roho anazimaga. Kuna watu mko hapa ni mashahidi. Zamani alikuwa anakuambia hata ibada hii wengine ulikuwa unajua, aha, sijui mhubiri ni nani, kama ni baba askofu Dr. Mwiche sawa, ila nasikia neno la roho, roho, roho. Nasikia roho. Roho alishaga, alikuwa anasema na wewe zamani, akaanza kusema, akasema, akachoka, akahuzunika, akazima. Leo unaenda tu. Si tuambie wapi? Fungueni Biblia, tupe andiko. Zamani ulikuwa usubiri andiko, ulikuwa roho ashasema na kuombea. Mungu anapoenda kutugeuza tukawe watu wengine, asubuhi ya leo ukawe mmoja wapo. Kama alishazima, kama ulimhuzunisha, Roho akakugeuze tena. Yeye amejaa huruma, anasamehe dhambi, yuko tayari kurudi kwako, yuko tayari kukujaza, yuko tayari kupata raha ndani ya maisha yako. Jamani, amina. Sauli anasema utageuzwa, utageuzwa uwe mtu mwema, uwe mtu mwingine.
Aliyegeuzwa baada ya kukutana na Roho Mtakatifu. Namba 4, si niko namba ngapi sasa? Natoa tafsiri. Aliyegeuzwa lazima awe na moyo wa ibada. Tutajua huyu kageuzwa. Tutajua umegeuzwa au hujageuzwa. Moyo wa ibada. Jumatano kuna ibada mbili. Ile ya pili sasa tunavyoenda tunasali na wanakwaya, kwaya ya zamu. Na kwaya ya zamu nyingine naona mawimbi. Ikishapiga mwimbo inachomokaga. Wanabaki mhubiri na washirika watatu. Ibada ya pili. Yaani kwa kuona bize baba askofu na uongozi wakaeka ibada ya pili. Aliyegeuzwa na Roho Mtakatifu haachi ibada. Kakosa saa 10 atapambana. Saa 12 na kuja kumalizia. Apate hata dakika moja tu na Bwana. Hata dakika moja tu na Bwana. Hata akiwa anamalizia saa 12 mpaka saa 2 tupo hapa tunahubiri, tunaimba. Mwambie umekosa saa 10, saa 12 sawa. Aliyegeuzwa akapewa moyo mwingine, anakuwa na moyo wa ibada, anaipenda ibada. Wewe mtu uliyeokoka, mtu uliyeokoka, kwa nini muhimu ujazwe na Roho wa Bwana? Ukishajazwa moyo wa ibada unakuwa ndani yako, hauhitaji kufuatiliwa. Hata anayekufuatilia asipokuja, unaangalia hii saa 9 muda wa ibada, unakwenda mwenyewe. Wangapi wako hapa hujafuatiliwa leo? Umekuja mwenyewe hapa, umekuja mwenyewe. Nione mkono wako, umekuja mwenyewe, hujafuatiliwa. Uliokoka kwenye mkutano umekuja mwenyewe. Nione mkono hapa, nione mkono. Oho, aha, sawa. Wewe unayefuatiliwa sio dhambi. Tutakufuatilia tu, hatuchoki. Lakini kuna wengine wanasema, kanisa nalijua, Yesu nimemuona, amenisamehe, ameniponya, nampa moyo wangu kwa ibada. Daudi anasema mara 7 kwa siku nitakutukuza, mara 7 kwa siku. Wengine wanafanya swala 5. Daudi anasema nitakupa swala 7. Mwandishi wa Ibrania sura ya 10 mstari wa 25 anasema msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya watakatifu. Watakatifu wanaongozwa na Roho Mtakatifu, waliojazwa Roho Mtakatifu, waliogeuzwa hawaachi ibada. Jamani, amina. Ukiona unaanza kuwa Concord, unasema ibada nimepiga nyingi, ujue Roho ameanza kuzima kwenye maisha yako. Roho ameanza kukuacha kwenye maisha yako. Lakini niseme mifano ya watu kama 7, 5 waliobadilishwa kwenye maisha ya Biblia, na wewe unaweza kubadilishwa. Kuna mtu anaitwa Paulo, tunavyoendelea utamjua. Alikuwa anaitwa Sauli. Kugeuzwa ni kibali, ni neema ya upendeleo. Ni neema, sio kwa unavyotaka, ni neema ya upendeleo. Alikuwa mtukanaji, anasema hapo mwanzo nilikuwa mtu wa matusi, nilikuwa mtu wa matusi sana, lakini sasa sisemi tena matusi. Mtu mwingine anaitwa Onesimo kwenye waraka wa Filemoni anasema na kuandikia huyo, mpokee kwa mikono yangu askari, japokuwa mwanzo alikuwa hakufai, lakini sasa anakufaa sana. Ni askari wangu, nimemuona Bwana akimtumia, naomba umpokee sasa. Nisikilize, waliokotana, waliogeuzwa kwenye Biblia wako wengi, sitamani kukutajia na kukutajia na kukutajia. Mungu ili akugeuze, kuna jambo anataka moja tu kutoka kwako. Yako mengi, nataka niseme moja. Una shauku, una njaa, una kiu kiasi gani? Kadri kiu inavyokuwa kubwa, Yesu atakujaza sana. Shauku inavyokuwa kubwa ya kugeuzwa, atakugeuza sana. Ukigoma atakuacha. Anasema nawapenda wanipendao, nawapenda wanipendao, nawapenda wanipendao. Mungu anataka shauku yako, anataka kiu yako. Roho Bwana yuko hapa, anataka kugeuze, anataka kugeuza. Unasema mchungaji, mchungaji, nilikuwa na ibada zamani, wewe siku nyingi nakwenda kuomba. Yesu ana upendeleo, anaweza akakugeuza leo ukawa mtu wa ibada tena. Unasema mchungaji, Yesu ameniona, nilikuwa natoa zamani nikastopo, sasa Bwana nigeuze. Roho Bwana yuko tayari. Unasema mchungaji, moyo wangu ulijaa maombi na kufunga, niliomba zamani, niliomba zamani, sasa hivi usibaki na historia, acha mazoea. Anataka kugeuze. Roho Bwana yuko tayari.
Anataka umfurahishe, anataka furahi, anataka umwafanye asihuzunike. Yuko tayari, yuko tayari akupe lugha mpya, na waliokuwa wananena kidogo ambayo ikazima, yuko tayari kurudi tena kwako. Roho wa Bwana yuko tayari. Kanisa, mimi sijai kwa kuwa ni mchungaji, hapana. Sitaki kujaa ili niwe na pesa, hapana. Nataka nijae kanisa ili Yesu wangu anapokuja asiniache. Dunia ina shida zake, dunia ina magonjwa yake, dunia ina mateso yake, dunia imejaa maneno. Nimeona taabu duniani, nasikia kuna raha ya milele. Nataka nijae, na leo nijae, na kesho nijae, ili Yesu atakapokuja asiniache, asituache Mbagala, asituache kanisa. Na kuomba usimame pale ulipo, simama pale ulipo. Kuna watu wamegoma kugeuzwa, wana tabia sawa. Yesu amekuona. Kuna watu unaingia kwa ibada na unatoka, una tabia yako ya masengenyo, umegoma kugeuzwa. Ila leo ukifungua moyo, Baba yuko tayari kukugeuza. Kuna watu wanaabudu, nami najua vijana wangu nawaita, vijana wangu wasiizi nawaita wanangu, mkubali leo Yesu awageuze, Bwana watumie, atawapa ndoa, atawapa maisha, atawapa kazi. Yacheni dhambi, yacheni zinaa, acheni utani. Nawaita wanangu, nawaita wamama wa kanisa, turudi leo, tugeuzwe tena. Nawaita praise, acheni mazoea. Nawaita praise, nawaita leo. Tumeweka na sheria eti akichelewa maombi wasiimbe, na wako wanachelewa. Dhamira isemi tena, dhamira iwaokomo. Leo nawaita, wakifungua moyo Yesu atakugeuza. Nawaita wa baba wako wa baba hawezi omba msamaha, wao ni gume gume, wanasema mimi ni kichwa. Yesu anakuita baba aliyegeuzwa, ni mwanana, ni mpole. Kanisa, Roho Bwana anatuita tugeuzwe leo. Yuko tayari. Yesu hajashindwa kwa kubariki, hajashindwa kwa kupa mtoto, hajashindwa kwa kupa ndoa, hajashindwa kwa kuinua, hajaona kama uko tayari kugeuzwa leo. Anaona, anatamani mtu mmoja aseme niko tayari kugeuzwa. Kanisa la Bwana, Yesu anakuita, Roho anakuita. Wewe uliokoka kwenye mkutano, kimbia mbele, kimbia mbele. Roho yuko hapa tayari. Wewe uliokoka siku nyingi, Bwana ameshashuka. Unasema mchungaji, nami nataka Bwana nijaze, nigeuzwe. Nimekuwa mtu wa sababu, nimekuwa mtu wa udhuru, sitoi tena, asipendi tena Bwana. Namtaka Roho wa Bwana, nataka viwango. Leo shatala baba, yuko hapa Roho wa kanisa, yuko hapa, yuko hapa mama. Kuna operation isiyo ya kawaida, kuna operation ya Bwana. Pita nyuma, alafu unaumwa ugonjwa wote, pita nyuma hapo, ugonjwa wote. Roho ameniambia atageuza leo. Baba mchungaji alisema aliyeingia na huzuni atatoka na furaha. Ugonjwa daktari wamekwambia hii issue ni special, hatuna majibu, wewe imekutesa, imekusononesha. Unga nyuma ya watu hao. Roho anaposhuka waga anaumba, anafufua. Kuna mishipa itaumbwa upya, kuna nyama zitaumbwa upya, kuna ngozi zitaumbwa upya, kuna meno yataumbwa upya leo. Oh, sogea hapo, kuna mishipa, kuna mirija itaumbwa upya. Sogea hapo nyuma, sogea hapo nyuma tafadhali. Tafadhali sogea nyuma kama na ugonjwa wote, ni special case, ni chronic. Viti vinaweza sogea. Watakatifu wamekuja kwa baba yao, wamekuja kwa madhabahu. Yuko Roho Mtakatifu hapa, anataka atujaze, atujaze, atujaze. Na wewe wa zamani, wewe wa zamani mwenzangu, Baba anakuita tena, anakuita tena, anakuita tena. Jehova aliyeliumba kanisa yuko hapa. Hadi kule nyuma nguvu itatembea, majini yatatoka, mapepo yatakimbia, uwepo utatembea. Lakasatalaba. Kwa maneno mafupi sana, Baba Mwiche, Kidogo sana ya kutengeneza na Bwana. Alafu maana wengi tumekosea, wengine tumeacha, tumekuwa na sababu, tumeacha kutoa mauzuru.
Haleluya, haleluya. Hebu wewe uliyepita hapa mbele, omba nami maombi haya. Baba, nimekukimbilia wewe
Baba, nimekukimbilia wewe,
asubuhi ya leo, naomba unibadilishe Bwana, unifanye kwa upya, nijaze Roho wako, nijaze kwa upya.
naomba unibadilishe Bwana, unifanye kwa upya, nijaze Roho wako, nijaze kwa upya.
Yesu, naomba Bwana nitoke kwenye magonjwa, niingie kwenye uzima, nifanye upya kuanzia sasa.
Naomba Bwana nitoke, niingie kwenye uzima, nifanye upya kuanzia sasa,
Najikabidhi mikononi mwako.
najikabidhi mikononi mwako.
Roho Mtakatifu, naomba Bwana unijaze sasa, unijaze sasa.
Roho Mtakatifu, naomba Bwana unijaze sasa. Jaze sasa.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa uponyaji, asante Roho wa miujiza, asante Roho wa uzima, asante Roho wa uzima, asante kwa kunikubali.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho uponyaji, asante Roho miujiza, asante Roho uzima, asante Roho uzima, asante kunikubali.
Pokea sasa na kupokea sasa.
Haleluya, haleluya.
Anza kuomba, anza kuomba.
Yes, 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 hadi kule nyuma, hadi kule nyuma, sema nijaze.
Mwambie nijaze, nijaze, nijaze. Mwambie nijaze, nijaze.
Usikae kimya, omba.
Wewe mgonjwa sema niponye, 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 niponye.
Usikae kimya, omba. Na wewe unayenena, omba. Kama yako mapepo haya muanze kutoka.
Oh, rapa sheka randa epo shoka Omba, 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 omba uzima katika jina la Yesu.
Haya paleto salabata. Kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Oh, shakaranda.
Toka, toka wewe, watu wajazwe.
Weka mikono, weka mikono.
Shetani achilia, watu wa Mungu wajazwe.
Pokea, pokea uzima.
Wana maombi saidia hapa, vijana wenye nguvu saidia hapa, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Pokea.
Pokea, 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 pokea nguvu ya Bwana, pokea uwezo wa Bwana. Usinyamaze kimya, nena, nena, nena. Kama mapepo yapo lazima yatoke. Toka giza, toka shetani, toka, toka, toka.
Yes, yes. Yes.
Haya pokea, haya pokea, haya pokea.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana wajaze watu wako.
Katika jina. Naomba watu kwa ajili wasaidie kazi huku.
Tembea Bwana, tembea Bwana. La pashata, la kashalabo, la kashalaba, la kashalaba, lamba satapa.
Tunahitaji watu wasaidie kazi huku. Ora ba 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 ba.
Pokea, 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 pokea.
Watu wananena, fungua kinywa. Anza kunena.
Anza kuomba.
Anza kunena.
La pa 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 pa, la pa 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 pa, la pa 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 pa.
Wekabo shokaranda. Kabo shokaranda.
Kwa jina la Yesu. Pokea mama, pokea, pokea, pokea.
Reshekaranda. Katika jina
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
pokea wewe.
Pokea binti yangu,